نور سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده تعالى حمدا يليق بجلاله وكبرياء سلطانه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darasa yetu hii ya kusoma itikadi ya Kiislamu, na bado tupo katika somo letu la kuonekana au kutoonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bado tupo katika zile riwaya ambazo kwamba zimekuja kuifasiri aya iliyomo katika suratu Al-Qiyama ambayo kwamba inasema wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, kwamba aya hizo na hiyo ya mwisho hasa maana yake ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa tafsiri ya mwenye kuamini kumuona Allah. Tumeona kwamba hadithi ambayo kwamba imetegemewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ambayo kwamba haikuthibiti. Matni yake, text yake haina mantiki, haina logic, na sanadi yake ni dhaifu mno. Kwa hivyo ni hadithi ambayo kwamba haikubaliki kwa mujibu wa misingi ya elimu ya hadithi. Usisahau kwamba hadithi hiyo ni ile hadithi ya Bwana Thuwair bin Abi Fakhita kwamba watu watapoingia peponi watakuwa watu wa daraja ya juu wanamuona Allah asubuhi na jioni. Kisha kwa mujibu wa hadithi hiyo Mtume akatoa ushahidi kwa aya hizo, ikimaanisha kwamba Mtume aya hizo amezifasiri. Sasa kuna sanadi nyingine, hadithi ni ile ile, lakini kuna sanadi nyingine ambayo kwamba kaisimulia al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari al-Mufassir katika kitabu chake Jami'ul Bayan. Hadithi ni ile ile, lakini mapokezi mengine. Kwa kawaida hadithi inaweza ikapanda daraja wakati mwingine. Taban si hadithi zote. Hadithi kama Thuwair haipandi daraja kwa sababu ni muongo. Hadithi yenye udhaifu mdogo ikapata nyingine una udhaifu mdogo, basi zinaweza kufika daraja ikawa zinakubalika. Kwa hivyo ili hadithi ya Bwana Thuwair ikubalike ni lazima hadithi nyingine yenyewe iwe sahihi, yani sanadi nyingine ya pili yenyewe iwe sahihi. Hakuna hapa masala ya kupeana nguvu kwa sababu hile ni dhaifu sana. Hadithi ya Tabari au samahani, sanadi nyingine ya Tabari inasema hivi kutoka kwa Abu Kurayb. Abu Kurayb anasema hadathana Ibn Yaman qala hadathana Ashja' an Abi As-Sahba Al-Mawsili. Hiyo ndio sanad. Halafu riwaya ni ile ile kwamba watu watamuona Mungu katika pepo na ushahidi ni ule ule taban. Sanadi hii inasema kwamba kutoka kwa bwana huyu Abu Kurayb anasema kwamba ametuhadithia Ibn Yaman, amesema kwamba katuhadithia Ashja' kutoka kwa Abi Sahba Al-Mawsili, kisha ikafuata riwaya. Kwa hivyo sisi tunaistadi, tunaisoma hii sanadi, hawa wapokezi. Je, wapokezi hawa ni wapokezi sahihi wenye kukubalika? Kama unavyoona katika sanadi hii kuna Abu Yaman au samahani, Ibn al-Yaman. Ibn al-Yaman huyu jina lake ni Yahya bin Yaman al-Ijli, Abu Zakaria al-Kufi au al-Kufi.
Huyu ni mpokezi dhaifu, ni mpokezi dhaifu, ikimaanisha kwamba sanadi hii na ile yote ni mamoja. Kwa Kiswahili wanasema kwamba ni yayo kwa yayo, maji ya futi kwa nyayo. Ukirudi katika kitabu Tahdhibu Tahdhib utakuta maneno haya kwamba Zakaria As-Saji anasema kwamba mtu huyu dhaafahu Ahmed, Al-Imam Ahmed Hanbali kasema ni dhaifu, na akasema kwamba anasimulia kutoka kwa Ath-Thawri, yani Sufyan Thauri. Mambo ya ajabu kabisa. Na riwaya nyingine kutoka kwa Al-Imam Ahmed inasema kwamba laisa bihujja, mtu huyu si hoja, kwa maana kwamba hadithi zake hazifai kutolea hoja. Na kutoka kwa Ibn Ma'in anasema kwamba laisa bithabat, si imara, huyu si mtu imara kabisa. Lam yakun yubali ay shay'in haddath kana yatawahamu alhadith. Anasema kwamba mtu huyu alikuwa si imara, mpokezi huyu, na alikuwa hajali chochote na hadithi yetu yeye. Umefahamiana? Halafu ana kitu wahm kama illusion vile katika hadithi. Halafu Al-Ajuri anasema kwamba anamnukuu Abu Daudi akisema kwamba mpokezi huyo alikuwa anakosea katika hadithi na anazigeuza, ama atageuza hadithi yenyewe au atageuza wapokezi. Na Nasai anasema kwamba mtu huyu si madhubuti, na Ibn Adi anasema kwamba riwaya zake zote si sahihi. Na ninavyoona mimi, yani Ibn Adi anasema kwamba huyu hakusudi kusema uongo, lakini alikuwa ni mwenye kukosea na mwenye kuchanganyikiwa, anakuwa confused. Na Al-Ijli samahani, na Yaqub bin Abi Shayba, Yaqub bin Shayba, samahani, Yaqub bin Shayba anasema kwamba mtu huyu alikuwa ni thika, mwenye kuaminika, mmoja katika wanafunzi wa Sufyan Thauri, lakini anakosea sana, yukhti kathira fi hadithihi, alikuwa anakosea sana katika hadithi zake. Na hii watu wengine inakuwa inawababaisha unapokuta pahala fulani kwamba kaandikwa, yani mwanachuoni mmoja akasema kuhusu mpokezi kwamba huyu ni thika, anaaminika. Sehemu nyingine akapelekewa akaambiwa kwamba huyu, akuta mpokezi mwingine akasema huyu haaminiki. Huwa hawafahamu, huweza kutolea hoja kwa watu wengine kwa ile kauli kwamba anaaminika, ambayo hiyo ni kikosa, ni kosa la minhaji, la methodology. Ukiona mpokezi kama huyo, maana yake ni kwamba kuaminika kwake ni katika dini yake, kwamba ni mtu mwema, ndio makusudio, lakini ni dhaifu katika hadithi, pengine hifadhi yake si barabara, ndio maana yake. Mfahamiane. Hata hapa tutasoma hadithi nyingine, tutaona huko mbele riwaya nyingine Al-Imam Ahmed katika mpokezi mmoja anasema hivi na hivi, lakini inafahamika kwamba hapa anakusudia hichi na hapa anakusudia hichi. Kwa hivyo ni maana yake kuna watu wengine mpaka huko nyuma alivyoandika kitabu Mizani ya Haki, Sheikh Abdul Nasir ambaye kwamba ameshatangulia katika machumo yake aliyoyachuma, akaandika kitabu ikawa akanijibu haya. Akajibu nini? Hadithi kama hiyo, kuna mpokezi, wanavyuoni wengine wamesema kwamba thika, anaaminika, wengine wanasema kwamba dhaifu. Basi yeye husema hapa, lakini huyu hawa waliosema anaaminika hakuwanukuu, kanukuu hawa dhaifu tu. Ni kutokujua, hata ile elimu hadithi yenyewe mtu haijui. Hapo inakuwa riwaya namna zigongana, zinaoanishwa kwamba waliosema thika makusudi yao ni thika fi nafsihi wa fi dinihi, ni mwenye kuaminika yeye mwenyewe katika nafsi yake na katika dini yake, lakini dhaif fi hifdhihi, ni dhaifu katika hifadhi yake, ndio makusudio. Kwa hivyo anakuwa ni dhaifu, mpokezi dhaifu. Mpokezi dhaifu maana yake si muongo, yani si maana yake ni kwamba yeye hana uwezo wa kudhibiti hadithi. Kwa hivyo turudi katika maudhui. Hadithi hii vile vile au sanadi hii haikusahihi.
Kwa maana hiyo tunaishia kusema kwamba hadithi ambayo kwamba imenasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aya ya Suratul Qiyama maana yake ni kumuona Allah, hilo halikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ambayo kwamba inaweza ikategemewa. Ukiachilia mbali kwamba hata lau kulikuwa na hadithi ambayo kwamba ina sanadi sahihi, basi ingekuwa hadithi hiyo hukumu yake ni kwamba sanadi yake sahihi, lakini matni yake ni dhaifu, kwa sababu ingelikuwa imegongana na utaratibu wa lugha ya Kiarabu ambao kwamba umekuja katika Qur'an. Sikwambii hadithi hizi ni dhaifu katika matni yake na ni dhaifu katika sanadi zake. Sasa baada ya hayo twende kidogo tuangalie, kuna riwaya tatu. Kuna riwaya tatu ambazo kwamba zimepokewa kwa wanafunzi wa sahaba radhiallahu ta'ala anhum wa ardhahum. Hadithi hizo au riwaya hizo pia ni dhaifu, hazikuthibiti, lakini watu wanazitegemea, wanasema kama kasema fulani, kasema fulani, kasema fulani. Kuna riwaya iliyonasibishwa na Ikrima. Ikrima mtumwa au mtumwa mkombolewa wa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, ambayo kwamba kaisimulia al-Imam Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake, lakini riwaya hiyo pia ukirudi katika misingi, lakini hii iko chini ya ile, kwa sababu hii ni riwaya ya tafsiri ya mujtahidi, ni tafsiri ya imamu katika maimamu wa ilmu, si tafsiri ya Mtume sallam. Tumefahamiana hapo eh? Ingawa ina uzito wake kwa mtu kama mwanafunzi wa sahaba, kitu kikithibiti kinakuwa na uzito wake mkubwa. Riwaya ya sahaba au mwanafunzi wa sahaba ikiwa haikugongana na riwaya sahihi au msingi wote katika misingi, ina uzito wake. Lakini riwaya hii katika sanadi yake pia ni mushkil. Riwaya hii kainukuu Ibn Jarir inasema hadathana Muhammad bin Mansur at-Tusi wa Ibrahim bin Sa'id al-Jawhari qala hadathana Ali bin Hussein bin Hasan bin Shaqiq qala hadathana al-Husayn bin Waqid an Yazid an-Nahwi au an Yazid an-Nahwi an Ikrima wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira qala tanzuru ila rabbiha nadhara, tanzuru ila rabbiha nadhara. Kutoka kwa Ikrima kupitia katika wapokezi hao ambao kwamba nimenukuu, amesema Ikrima huyo kuhusu aya hizo zenye kusema kwamba nyuso siku hiyo zitang'ara zikiangalia kwa Mola wake, anasema kwamba tafsiri yake au maana yake ni kwamba zitakuwa nyuso hizo zinamtazama Mola wake kweli kweli, zinamtazama Mola wake kweli kweli. Lakini katika sanadi yake kama unavyoona kuna Al-Hussein bin Waqid, ni mpokezi ambaye kwamba ametofautiana kwa hakika. Kwa mfano ukirudi katika Tahdhibu Tahdhib juzu ya pili ukurasa 222 322 tarjama nambari 642, utakuta kuna riwaya hii kutoka kwa Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Anasema riwaya ya kwanza ananukuliwa akisema kwamba laysa bihi bas, hana ubaya mtu huyu, wa athna alayhi, na akamsifu. Ndio hapo nikakwambia riwaya zinapogongana lazima utazame kinakusudiwa kitu gani, kwa sababu mwenye kupokea riwaya hii kutoka kwa Al-Imam Ahmed ndiye yule yule ambaye kapokea riwaya nyingine ambayo kwamba Al-Imam Ahmed akasema kwamba huyu ni dhaifu. Kwa hivyo ina maana Al-Imam Ahmed inakusudia kwamba alikuwa mtu mwema, ndio maana yake. Na halikadhalika Ibn Ma'in alipoulizwa akasema kwamba vile vile akasema kwamba ni mwenye kuaminika. Lakini ukirudi katika riwaya Ibn Hibban, Ibn Hibban anasema vile vile, anasema kwamba alikuwa katika watu wema, kana min khiyari nnas wa rubbama akhta fi riwayati, alikuwa ni katika watu wema lakini huenda akakosea katika masala ya mapokezi ya hadithi. Ndio pale nikakwambia ni kwamba al-Imam Ahmed alipomsifu kwa kusudia vipi? Kwa kusudia kwamba ni nini? Kwamba ni mtu mwema katika nafsi yake. Tazidi kuona huko mbele. Halafu Ukirudi katika riwaya nyingine ya Imam Ahmed utakuta ananukuliwa na mwanawe mtoto wake Abdullah bin Ahmed kutoka babake akisema kwamba kuhusu mtu huyu anasema ma ankara hadith Hussein bin Waqid an Abi al-Munib. Hadithi za huyu Hussein bin Waqid kutoka Abu Munib ni hadithi ambazo kwamba munkar jiddan, ni hadithi ambazo kwamba munkar, hazikubaliki, yani dhaifu. Na Al-Uqaili akasema kwamba ankara Ahmad ibn Hanbal haditha, kwamba Ahmad ibn Hanbal amezikataa hadithi zake. Na katika riwaya nyingine ikasema kwamba Al-Imam Ahmad anasema kwamba fi ahadithihi ziyada ma adri ay shay'in huwa wa nafadha yada. Al-Imam Ahmad anasema kwamba katika hadithi zake kuna nyongeza nyongeza, sijui ni kitu gani hichi. Akisha akapangusa mikono yake hivi kwamba bwana haya hakuna kilichopo hapa, ndio maana yake. Na Asaji akasema fihi nadhar, ni mtu wa kufikiriwa. Fi nadhar kwa maulama wengi wanatumia kwamba ni mtu dhaifu, inategemea na mwanachuoni, kila mwanachuoni ana istilahi yake, lakini wengine fihi nadhar kwamba ni mtu wa kufikiriwa au mwenye mtazamo mwingine ndani yake, ni jarhun shadid. Watu wengine hii inakuwa ni kumjeruhi sana kwa mtu wa kufikiriwa. Halafu akasema wa huwa saduq yahim, ni mtu mkweli katika nafsi yake, mkweli, lakini anakosea katika hadithi. Halafu akamnukuu nani? Al-Imam Ahmad katika riwaya nyingine akisema Ahmad bin Hanbali anasema ahadithuhu ma adri ay shay hiya, hadithi zake tasiri ni kitu gani? Kwa hivyo kifupi utakuta tukichukua kaida, kanuni ya kwamba aljarhu muqaddam ala ta'dil, mwanachuoni wanapotofautiana, wengine akasema huyu sahihi na wengine akasema huyu ni dhaifu, kinachotangulizwa ni kauli ya wale waliosema ni dhaifu, hususan ikiwa jaruhi hiyo haikuwa madfu, hakuna aliyeweza kuiondosha kwa hoja yani. Kwa mfano akathibitisha kwamba huyu alikuwa kamdhoofisha kwa sababu alikuwa na ugomvi baina yao, kwa mfano kitu kama hicho, au wana ugomvi wa kimadhehebu, kitu kama hicho. Mfahamiane. Kwa hali yote huyu imebainika kwa ukisoma hii biografia yake inabainika kwamba ni mpokezi ambaye kwamba ni mkweli katika nafsi yake, dhaifu katika hifadhi yake. Kwa hivyo ni dhaifu. Kwa hivyo tunasema kwamba pia riwaya ambayo kwamba imenasibishwa na kwa Ikrima Maula ibn Abbas ni riwaya ambayo kwamba haikuthibiti. Yani riwaya kwamba huyo kaifasiri aya hiyo kuwa maana yake ni kumuona Allah, riwaya hiyo haikuthibiti kwa njia sahihi. Kuna riwaya nyingine mbili zilizobakia kuhusu maudhui hii, ili baadaye tuondoke twende katika riwaya za upande wa pili, yani wale ambao kwamba wanasema kwamba aya hizo maana yake ni kungojea rehema ya Allah na thawabu zake. Hizi nazo tutazame riwaya hizo ni sahihi au sahihi. Lakini kwanza kuna riwaya mbili zimebakia, lakini kwa sababu sipendi kurefushieni, naona tustop hapa ili riwaya mbili insha Allah tabaraka wa taala zibakia tuzitazame katika darasa inayofuata, na baada ya hapo haina uzima na tawfik twende katika riwaya za upande wa pili. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا، يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.
Alhamdulillahi rabbil alamin.